Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wasahbihi wasallam. Ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, ukiwa na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qasim Al-Qahtani. Leo nataka nizungumzie jambo ambalo inawezekana limekuwa limekosekana sana katika ulimwengu wetu. Na nikisema wetu sana, wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa upeo na nuru ya elimu. Katika baadhi ambao mambo yamesahaulika sana ni kukosa ile nidhamu na adabu za khilafu. Masala yakija yakiwa na kauli zaidi ya moja, ni vizuri uzitambue, na pia sio kuzitambua, aliyechukua upande wa pili pia uweze kujua kwamba naye pia yupo, na usifanye ilgha. Akili ya binadamu sio kama vile ni kipande cha mbao unaweza ukakicontrol unavyotaka, utengeneze studio, utengeneze meza. La, akili ni kipaji. Unachokiona wewe kiko hivi, inawezekana mwingine akiona katika sura tofauti. Mimi nikisoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni aya ya ajabu sana, wa inna au iyyakum la ala huda au fi dhalalin mubin. Hii aya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam imemshukia akizungumzia ihtijaj ma'al mushrikin, akiwa anafanya mahojiano na washirikina. Ndani yake Allah amwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba wa inna au iyyakum la ala huda au fi dhalalin mubin, sisi au nyinyi, kuna mmoja kaongoka na mmoja amepotea. Na pamoja kwamba wao wazi kabisa washirikina wamepotea, lakini aya wafungulie mlango, wajifikirie, wajifanyie tathmini, wa inna au iyyakum, kana kwamba Mtume Mwenyezi Mungu hajui, lakini jambo liko wazi kabisa. Je, akwali ikiwa ni baina akwali na ijtihadi za wanawazuoni? Mimi nikisema hivi sijifaharishe, nazungumza wallahi. Mi digrii yangu ya pili nimeandika kuhusu masala ya khilafu, tena nimeiandika nikanakishiwa na unwani ilikuwa ni ikhtilaf maalim ikhtilaf at-tanawwu fi al-Quran wa ulumihi, yani mahali misingi ya khilaf. Ndani yake kuna ikhtilafu tadadi, adabu na nini kadhalika, nimetaja ndani ya kitabu kama hichi. Katika kitu ambacho kimekosekana sasa hivi ni kulazimisha misimamo, na hiyo takriban sijui kauli imepatikana wapi. Wakati wanaozuoni utakuta wao walikuwa wanapishana misimamo, lakini hakuna kulazimishana, hasa ikiwa misimamo ni baina rajih wakati mwingine na marjuh, na wakati mwingine hala hakuna hivyo, ni akwali, ni ijtihadi za wanawazuoni. Nimependa yule aliyoandika kitabu, na kitabu hicho nikifanyia muhadhara wakati niko chuo, sikumbuka ni mwaka wa pili mwaka wa tatu, ambao amekiandika jina mwenyewe sema hivi Insaf al-Ulama ma muallafati, kuwafanyia uadilifu wanawazuoni na vitabu vyao, bimaana zile rai zao zisitupwe, bali kuna rai nyingine takiwa ziokotwe. Na kuna vitabu vingapi vilikuwa vinaonekana ni vibaya, lakini baada ya watu kufanyia ikhtisari yale mazuri vikatoka vitabu vyenye maana kabisa. Kwa hiyo tuna haja kubwa sana kuweza kuangalia mambo kama haya. Kuna kauli inatajwa, na hii kauli takriban najua fika italeta dhajja, lakini naomba niizungumze. Kauli ya mwanachuoni Hasan al-Banna aliposema kwamba nataawanu fima ittafaqna alayhi, tukubaliane tuwafikiane katika yale mambo ambayo tumeafikiana, tusaidiane. Lakini wayadhuru ba'duna ba'dha fima ikhtalafna fihi, tu kila mmoja ampe udhuru mwenzake katika mambo ambayo wamekhtalifiana. Hii kauli ikaonekana ni kauli mbovu kabisa, lakini nataka ni usikilize kilipo mpaka mwisho. Nakumbuka Sheikh Albani rahmatullah anasema kauli ya mwanzo hii nzuri kabisa, nataawanu fima ittafaqna alayhi, haina shida. Shida ni hapa wayadhuru ba'duna ba'dha, kila mmoja ampe udhuru mwenzake fima ikhtalafna fihi. Sheikh Albani akasema hivi la wa yunkiru ba'duna ba'dha, watu wakemeane. Kauli ya Sheikh Albani rahmatullah alayhi. Sheikh Ibn Baz wayansahu, watu wapeane nasaha. Mimi nikazibeba sababu kwa kazi yangu kubwa sana ni masuala ya kukusanya kauli za wanazuoni. Nikasema kauli ya Sheikh Albani rahmatullah kwamba wayunkiru ba'duna ba'dha, ikiwa ni ikhtilafu ile ambayo inawezekana kuna dalili ya wazi alafu mtu kashika dalili mbovu, huyu atakiwa akemewe, bali hana dalili pia, inawezekana ni rai yake tu, huyu kweli wayunkar yunkar. Lakini huyu ikiwa ni rajih ni marjuh, na hiyo sawa kwamba bwana huyu unafuata hii, bwana hii dalili ni marjuh, haina nguvu.
Ndio utakuta wakati tunabeba akwali za wanazuoni tumekuwa kwa kopi bila ya kuweza kuona nini. Sasa hivi kuna masala haya ya kufunga Jumamosi kiangukia Arafa, utakuta yani mpaka ukiingia kwenye akwali za ulama washangaa mtu pia, yani atoka wapi akiwa lazimisha msimamo. Wallahi mpaka ukasoma, mbona lazimisha hivi vitu kumbe vipo. Naombeni jamani wanazuoni, tuwe waadilifu bwana, tunukuu kauli zote, kauli zote, ili huu ulimwengu ni dini ya Allah na Mwenyezi Mungu kutufanya kwamba hata akili kuwa tofauti. Allah ndio ametaka hivyo kwa hikima yake.